Bikira inamfanya mumeo kuamini. Bikira inaondoa kudharaulika ndani ya ndoa. Ukiona mke analalamika kutoridhishwa kwa tendo la ndoa, mchunguze mapito yake ya zamani. Kwa kawaida wanaume hutofautiana maumbile yao katika swala la urefu na unene. Sasa kama mwanamke alikuwa anakutana na wanaume ambao wenye uume oversize, yani sentimita 17 hadi 18, halafu wewe una urefu wa sentimita 15 tu, na kuhakikishia huyo mke pasipo neema ya Mungu kusimama atachepuka tu, maana atakuwa anakuona ni kama unampapasa tu aisee. Ndio maana katika hili wanawake na washauri wajitunze ili wasichezewe, wasije kudharauliwa na waume zao. Ukiwa ni bikira, hutamdharau mumeo kwenye eneo la tendo la ndoa, maana utajua wanaume wote ndio wapo kama mumeo tu. Vivyo hivyo wanaume ambao bado hamjaoa, msipende kuonjaonja binti za watu. Mtambueni nao tofautiana maumbile yao. Sasa kama ulizoea kuonjaonja binti za watu, halafu bahati mbaya mabinti uliokuwa unakutana nao wana kina kifupi na mapana madogo, halafu ukaoa mke ambaye ana kina kirefu na mapana makubwa, na kuhakikisha pasipo neema ya Mungu kusimama utachepuka tu. Kijana, hutamfurahia mkeo kamwe. Mnatakiwa myajue haya ili mjilinde, si wanaume wala wanawake.